Nyota ni nini? Ni utambulisho. Nyota ni utambulisho wa mtu. Nyota hutangulia kumsemelea mtu kabla mtu hajatokea. Ndipo unaposoma kwenye kile kitabu cha Yohana pale, Mathayo sura ya 2:7.
Mathayo 2:7 anasema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Akapata kwa uhakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Hapo unaona pia nyota ilitangulia Israeli, iliwatangulia wana wa Israeli. Nitakuelewesha Jumapili. Nafikiri itakuwa ni 7:17 au wenyewe nitakwambia. Lakini nilikwambia juzi kwamba nyota ya mtu hutangulia kabla ya mtu kusema. Jumanne nilifundisha kwa upana kidogo. Leo nataka tuombe sana. Humsemelea mtu kabla ya mtu kuongea. Huongea kwa mtu kabla ya mtu kuongea. Kwa hiyo wakati mwingine shida sio wewe, shida ni nyota yako. Nyota ya Yesu ilisema kwa habari ya ukuu wa Yesu. Mamajusi wakajikuta wamebeba vito vya thamani kumpelekea mtoto Yesu. Hawajamuona Yesu, lakini nyota ya Yesu ikawasemesha wabebe vito vya thamani kuvipeleka kwa Yesu. Kwa hiyo watu hawakuoni wewe, huona nyota yako kwanza. Kwa hiyo unapokosa nyota, au nyota yako inapokuwa haieleweki, au nyota yako inapofunikwa, au nyota yako inapochafuliwa, ina maana unakosa vito vya thamani, au unakosa msaada fulani fulani, au unakosa mafanikio fulani fulani, au maisha unayoyaishi ni kwa sababu nyota yako inawezekana ni kidogo, inawezekana imebadilishwa ni ya punda, inawezekana ipo lakini imefunikwa, ipo lakini imechafuliwa, ipo lakini haing'ai, ipo lakini imepakwa masinzi, ipo lakini haionekani. Maana hatangulii mtu, inatangulia nyota yake. Sasa nyota ni kitu cha thamani sana. Na leo unaona maisha unayoyaishi wakati mwingine, au asilimia kubwa, naweza kusema asilimia 90 na tatizo ni nyota yako. Ugumu unaopitia sio kwamba watu hawakuoni, sio kwamba hauna ujuzi, sio kwamba haujasoma, sio kwamba watu hawataki kukuelewa, sio kwamba watu hawapendi biashara yako, sio kwamba kwa nini biashara ya huyu iishe kwanza na ya kwako ndo ije baadaye, sio kwamba watu hawapendi kununua kwako, hawapendi sura yako, sio kwamba bidhaa zako sio nzuri, sio kwamba utumishi wako sio mzuri, sio kwamba hujiwezi, sio kwamba hauna uwezo wa kufanya hicho unachokifanya. Una manguvu, una uwezo, umesomea, una nguvu za elimu, una nguvu ya kila kitu. Sio kwamba hivyo vitu vyote hamna. Tatizo ni nyota. Sio kwamba huyo mume hakupendi, huyo mke hakupendi, tatizo ni nyota. Kwa hiyo nyota hutangulia kabla ya mtu kuongea. Ndio maana unakuta leo tuna warembo wengi sana, lakini hawajaolewa. Warembo, hebu sema warembo, wamekamilika kila eneo, lakini unawakuta pale wapi? Shivers. Hebu sema Shivers, hapo tu mbele hapo. Wamejipanga hivi, wananyeshewa na mvua. Ukimwangalia hana kasoro yoyote, kajipanga anajiuza. Kwa hiyo kumbe kuolewa, haolewi mtu, inaolewa nyota. Na unakuta mwingine ni wa kawaida kabisa, hana urembo aliyokuwa nao yule, lakini ameolewa, ameoa. Lakini nikakwambia juzi, inawezekana biashara yako haiendi, ya yule kule unaona wateja wanajaa, ikiisha kwake vitu vikiisha ndo wanakuja kwa. Kwa sababu gani? Wateja hawafati bidhaa tu, wanafata nyota. Na inawezekana duka lako ni zuri kuliko la kwake. La kwake akikaa hivyo wanainama hivyo wakati wanaingia, lakini la kwako liko smart. Lakini nini? Wanafata huku, kwako wanakuacha. Kwa sababu gani? Hawafati bidhaa, wanafata nyota. Kwa hiyo nyota ndio kila, niseme tu ni kila kitu. Kwa ili ukamilike unahitaji nyota au neema kwa namna nyingine au kwa jina lingine. Kwa sio kitu cha kudharau na kitu cha kuchukulia kawaida. Watu wameshazoea kuchukulia vitu kawaida, lakini hili si jambo la kuchukulia kawaida, ni jambo la kuchukulia serious.
Kwa nini huwezi kufanya chochote? Nyota. Wengine wamekaa kama walemavu, ana mikono, ana miguu, lakini muulize anafanya nini? Hawezi kufanya kazi. Ukimwambia hebu fanya hata biashara, fanya hata hichi chochote, pika hata hichi, anakwambia siwezi, mume wangu ananiletea hela. Siwezi, namtegemea baba mdogo. Siwezi, namtegemea mjomba. Siwezi. Unakuta ni kijana likubwa linaweza likawa linajifungia tu ndani. Ukimuuliza wewe, mbona utoki kama Antoni? Kwa nini utoki kama vijana wenzako kwenda kufanya kazi? Hebu tafuta hata mambo ya garden, kazi za garden ukafanya. Siwezi, baba mdogo ananiletea. Siwezi. Na ukichunguza baba mdogo si kwamba anamletea bure, anamletea kwa sababu anatembelea nyota yake. Kwa hiyo yule ni ndondocha wake. Kwa hiyo jinsi ambavyo anavyoendelea kukaa ndani, yeye kule anaendelea kustawi. Kwa hiyo anaambia unataka nini? Wewe mtoto wangu nitakulea tu. Mimi nakupenda sana wewe. Na yeye anasema yeye anapendwa na baba mdogo. Nitumie hela ya hichi, nitumie hela ya kula, nitumie hela ya mavazi. Kwa hiyo unakuta kule anakuwa spidi kumtumia. Njoo nikuajiri dukani kwangu. Anampeleka dukani kwake. Anakaa hapo dukani kwake. So kwamba kijana huyu hapendi kufanya kazi, lakini tatizo nyota hana. Nyota inatumiwa na huyu. Lakini mwingine ni mzazi na ana watoto. Yeye ili aendelee, maana ameshaenda kwa mganga, akaambiwa watoto unaowazaa wana nyota nzuri, wana nyota kali. Kwa hiyo mganga kama unachotakiwa kufanyaje? Tumia nyota zao. Kwa hiyo watoto wanasoma kweli, wamemaliza vyuo kikuu, lakini hawana kazi, wamekaa hapo nyumbani. Kwa hiyo wanakula, wanakunywa, wanajengewa, inawezekana wanapewa na magari ya kutembelea ya baba, na wakioa wanaozeshewa. Yaani kijana ameshafika umri wa kuoa, anaambiwa hebu tupe mchango wako kwenye harusi ni nini? Kijana una nini? Wewe umeshamaliza chuo muda mrefu, una nini? Sijapata kazi. Baba anaita fundraise pale. Kijana ana nini? Hana hata milioni ya kuweka kwenye harusi yake. Baba anamuozeshea kila kitu. Kijana na miaka 40 ndo anaingia ndani na mke huyo. Baba anasema tutatoa, mimi nitatoa milioni 5. Kijana una nini? Una miaka 40 unaenda kuoa. Mimi sina kitu. Mimi sijapata kazi. Lakini baba au mzazi anajua anachokifanya. Yale ni mandondocha yake yanamuingizia nini? Na mandondocha kama hayo yako mengi kwenye hizi familia zetu. Si yako mengi huko mtaani kwenu hayapo? Si hapo? Ukimuuliza wewe una nini? Sina. Bad man. Na binti unaolewa na kijana kama huyo una hasara. Maana chakula mtapangiwa. Sasa tunatakiwa tutoke kwenye boma twende tukajenge mji wetu. Unatokaje? Kijana anakwambia tunatokaje? Gari la baba. Afu yani najua mama, tatizo ni kwamba mama mkwe, yani mama mkwe ananipangia kila kitu, anakuja mpaka kwenye friji. Sasa si kwake. Hebu si kwake. Anakuja mpaka chumbani. Tumelala, unasikia mama mkwe kagonga hodi, hodi, mmeamka. Sasa huyu mama mkwe, wewe ni kwake, mme wako hana lolote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naweza nikaingia, ziko familia ambazo kuna moja nimesikia juzi ni hivyo, amefanya watoto wake hivyo wa kiume hivyo. Anawaozeshea, anawawekea kila kitu, anakamata kila kitu. Yeye yule baba anatajirika tu, amejenga majumba ya upangaji, amejenga, amefanya vitu vikubwa. Watoto hawana nyota. Ndio maana nakwambia nyota ni kila kitu. So hawana pa kwenda, wanamtegemea baba yao mpaka leo. Ndio maana binti, kabla hujaolewa, mwambie kijana una nini? Basi kama hauna kitu, hauna gari, hauna fedha, haya una akili. Ukishaanza kusikia sema nasubiri kwa baba. Hii Subaru ni ya baba. Hii sijui ni ya baba. Kimbia miguu ivunjike. Huyo ni toyoyo wa baba yake. Sasa nyota ni kila kitu. Wengine wanafanya hivyo wake zao. Wake? Wake? Sasa naweza nikaelezea hapa tusimalize leo. Nyota humtangulia mtu kabla mtu hajatokea. Ukitaka kujua akili yako imeshikwa ni nyota yako. Unawaza urefu gani? Unajua kuna watu wana mawazo ya hapa tu. Hata akiangalia ni hii maiki inaishia hapa. Yaani yeye macho yake anaangalia tu hapa hii maiki ilipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yuko hapa anaangalia tu hapa. Hii maiki imeenda upande. Haoni mbali. Haoni kesho. Anaangalia hapa. Tatizo sio akili ya mtu, sio mawazo ya mtu. Tatizo ni nyota. Ni mama wa familia anaangalia hapa tu. Haoni kesho. Ndipo sasa tunakuta leo tuna wamama wengi wamekaa tu nyumbani wanasubiri waletewe.
Hebu sema wanasubiri waletewe. Wamejinyoosha kama walemavu. Wanasubiri nini? Wanasubiri nini? Walemavu. Yaani hawana plani za biashara, hawana akili ya kesho, hawajui kesho mme akikufa, siombi afe, lakini bahati mbaya akavunjika mguu akalala ndani, utakula nini? Sasa hii yote tatizo ni nyota. Ukiona haufikirii kesho, kesho kutwa, mtondogoo, shida sio wewe, ni nyota. Ikiwa active, utakuwa active. Nyota ya mtu ikiwa active, itakuwa naye anakuwa active. Nyota ya mtu ikiachiliwa, sio yeye. Na wiki hii itaachiliwa katika jina la Yesu. Wiki hii itaachiliwa katika jina la Yesu. Lakini mtu binafsi anaweza akaruhusu nyota yake ikashikwa au ikashikiliwa. Mtu binafsi ana uwezo wa kuruhusu nyota yake ikashikwa au ikashikiliwa. Nyota nyingi leo zimeshikwa. Kuna watu walizaliwa walikuwa na nyota kubwa sana, walikuwa na manyota. Hebu sema manyota. Walikuwa wanaitwa mama manyota, baba manyota, lakini leo wamebaki watupu. Sasa kuna baadhi ya vitu vinavyofanya nyota ya mtu ikashikiliwa au ikawa haiko active. Cha kwanza kabisa na kikubwa ni dhambi. Na dhambi hii haswa ni dhambi ya uzinzi na uasherati. Andika uzinzi na uasherati. Uzinzi na uasherati umeruhusu watu wengi sana nyota zao kuwekwa vifungoni. Maana uzinzi na uasherati ni swala la rohoni na sio mwilini. Lakini uzinzi na uasherati ni swala la mbadilishano wa damu. Uzinzi na uasherati ni swala la utekaji na utekwaji. Adui akitaka kukuibia, kuchukua vya kwako, mara nyingi anapenda kutumia uzinzi na uasherati. Na ndio maana unaona agent hapa ukiwakamata, kazi yako ni nini? Mimi kazi yangu ni kulala na wanaume. Mimi kazi yangu ni kulala na wanawake. Ukisha ruhusu au uliporuhusu roho ya uzinzi ndani yako, ukalala na mwanamke, ukalala na mwanaume, huwa haliwagi swala la mwilini, linakuwa ni swala la rohoni. Ni rahisi sana kuchukuliwa nyota. Na ndio maana wanaoenda kwa waganga au wachawi, wanaoenda kwenye ushirikina, wengi agano lao linakolezwa kwa kulala na mwanamke au mwanaume. Yaani mwanaume akienda kwa mganga anaambiwa sasa wewe, na wako wengi tu ni wababa wa heshima, ni watu wa heshima, anaambiwa sasa wewe unachotakiwa tafuta mabinti bikira, tafuta mabinti wa umri huu, tafuta vijana wa umri huu, tafuta watu wa umri huu, kwa sababu uzinzi ni rahisi sana. Ukilala na mtu, na mwanamke au mwanaume, asiwe mke wako asiwe mume wako, kuchukua vilivyo vya kwake ni rahisi mno. Ndio maana ukiuliza watu wengi leo nini kilitokea, utasikia nilipolalaga na yule, nilipolalaga na huyu mwanaume, nilipolalaga na huyu mwanamke, ndio mambo yangu yalianza kuharibikia hapo. Sio kitu kilichukuliwa, alichokichukua ni nyota. Inawezekana kaelekezwa kwa mganga, lakini inawezekana sio kwa mganga, ana manguvu ya kichawi ndani yake, anajua anachokifanya, kwamba akilala na wewe na una nyota nzuri, automatically nyota yako ameichukua, maana mmebadilishana damu. Kwa hiyo kulala na mtu sio kulala na mtu tu, kulala na mtu ni kuharibu hatima yako. Kulala na mwanamke na mwanaume, sio mke wako au mume wako, sio kulala naye tu, kulala naye ni kuuza hatima yako. Na leo watu wengi wameuza hatima zao na nyota zao.